Huwezi amini, hawa kuku wanapenda maji ya mpapai vibaya mno. Ni broiler lakini wanapenda maji ya mpapai vibaya mno. Yaani huwezi amini, nimewawekea maji hata nusu saa haijapita, wamemaliza maji yote. Unaona eh? Muda sio mrefu hapa nitawawekea maji mengine tu ya DCP kwa sababu maji ya mpapai wamemaliza. Naamini usiamini, haya maji ya mpapai, majani ya mpapai yana mboost kuku aende haraka. Yaani baada ya kutumia booster ile ya dukani, majani ya mpapai ni booster pia. Lakini bado hatujaanza kuona matokeo mazuri, lakini wanaendelea vizuri. Utakapopata matokeo mazuri, mimi nitakushauri nini ufanye. Sawa ndugu zanguni? Lakini wanaendelea vizuri sana, si mnawaona? Wanaenjoy maisha. Wanaenjoy maisha kuliko mimi mwenyewe. Unaona eh? Na mnaona chakula hiki, yani wamekula wameshiba ndo wamelala. Kwa nini chakula hiki jamani? Mnaona chakula kina uchafu? Hamna. Wanaendelea vizuri sana. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana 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 sana. Wanaendelea vizuri sana. Baada ya nusu saa nafikiri haya maji watakuwa wameshayamaliza. Alafu tutakuja tuwawekee maji ya DCP. Tuwawekee maji ya DCP ili kwamba tusipate kuku waliopooza. Biblia imekemea kuwa na mapooza, tusiwe na mapooza jamani. Nyumbani kwako usikubali ardhi yako iwe tasa. Lazima ardhi yako izae. Panda hata pilipili. Ya, panda hata pilipili. Ionyeshe tu kwamba ardhi yako inazaa matunda. Usikubali kuwa na ardhi ambayo ni butu. Ardhi ambayo ni tasa. Weka mbolea, weka samadi, weka samadi mpaka ikubali yani. Ikikauka panda tena. Kuna mparachichi mmoja shina moja nilipanda mara ya kwanza. Limefika umri mkubwa kabisa, likakauka. Sikujua kuna mdudu gani. Nikapanda tena huo mparachichi mara ya pili. Nikaumwagilia, umefika umri mkubwa, umenipita hata mimi urefu, likakauka. Sasa hizi nimepanda mara ya tatu pale pale, nikasema ardhi yangu sio butu. Ardhi yangu sio tasa. Huwezi amini, sasa hizi umekuwa umenipita mimi, upo kule juu na nimeupruni upo kule juu. Huwa huwezi kukauka tena mara ya tatu. Yesu alianguka mara ngapi? Aha, tuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nafsi ngapi? Ehe, hapo jibu unalo sasa. Wewe usinichezee. Usinichezee. Yaani mimi ni mbishi, nikiamua kwenye kitu changu my dear mpaka nione matokeo. So relax. Endelea kuenjoy. Endelea kufuga nasi. Usifuge kwa stress. Fuga kama unafanya mazoezi. Lakini zingatia kila kitu ili utoke na zero death. Mpaka leo hatuna kifo na hapa hatutegemei, lakini anything can happen. Chochote kinaweza kutokea, so tunamshukuru Mungu na tunaendelea kumtukuza Mungu, sawa? Love you so much.